Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, mambo yanayoendelea kwenye mitandao ya kijamii kiukweli ni mazito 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 mno. Na mpaka sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba siku ya jana niweza kukuletea story kwamba mke wa Alikiba bwana kupitia akaunti yake ya Instagram anaonesha kulalamika mno, kumlalamikia Alikiba. Ujumbe wa kwanza aliweza kuposti video ambapo ile video bwana kuna ile video kuna mtu anasema kwamba hautakuwa mwanaume halisi, hautakuwa mwanaume kamili kama haulei watoto wako. Haijalishi wewe ni maarufu kwenye familia yako, haijalishi ni maarufu kwa rafiki zako, haijalishi ni maarufu kwa ndugu zako, haijalishi ni maarufu kwenye jamii yako, lakini kama hutekea watoto wako basi wewe si mwanaume kamili. Unaona bwana, so watu wengi wakalileti kwamba inawezekana huo ujumbe unaendana na unaenda kwa Alikiba kutokana na hii situation ambayo ipo ya Alikiba kuonekana yuko na Niffar. Lakini pia Amina Rikesh kukomea hapo, kaja tena akaandika ujumbe kwamba unajifanya kwamba muongo mkubwa wewe ambaye umejivika fake titles, kwamba Alikiba ni muongo ambaye kajivika fake titles. Anajifanya ni mtu wa watu, kujifanya anapenda sana wanawake, mwenye mapenzi ya dhati, lakini kumbe ni muongo mkubwa mwenye fake titles. So watu pia wakasema kwamba hayo yote ni makasiriko ya Amina Rikesh, inawezekana akachukizwa na kitendo cha Alikiba kuonekana yuko na Niffar. Sasa hivi tena bwana, kuna huu ujumbe ambao Amina Rikesh bwana ameamua kuweka wazi kwamba bwana yeye pamoja na Alikiba wameshaachana, lakini Alikiba hataki kumpa talaka Amina Rikesh ili na yeye awe huru na maisha yake. Kwa sababu Amina Rikesh hawezi kuwa huru kama hajapewa talaka kamili na Alikiba. Japo ameshaachana, lakini ndo hivyo hajaandikiwa talaka. Kwa sasa Amina Rikesh anadai kwamba Alikiba yeye asivyo yuko huru, ndo hivyo anatoka na Niffar na nini na mademu wengine, yani kadha wa kadha fresh fresh, lakini yeye anakoswa uhuru kwa sababu hajapewa talaka. Sasa Amina Rikesh ameamua kukataa hicho kitu na amekuja kuandika hapa, anasema nimeona hakuna haja ku address hiki kitu jamani. I think hii inaenda kuwa too much. I'm tired of being disrespected publicly. Anasema huku watu wakiwa hawaelewi situation iliyopo. Anasema katika kivuli cha mke wa mtu. Anaona bwana kwamba Amina Rikesh ameamua aweke hiki wazi kwa sababu amechoka kuvunjiwa heshima mbele ya jamii. Huku watu wakiwa hawaelewi situation iliyopo, yupo katika kivuli cha mke wa mtu, kwamba Amina Rikesh ni mke wa mtu. Anasema nimeondoka kwenye maisha yako kuepuka maumivu, nimeondoka kwenye maisha yako kuepuka abuse na mengi mno, lakini mpaka leo hutaki kunipatia divorce. Huku wewe ukiwa huru kufanya mambo yako na mimi ukinifunga katika kivuli cha mke wa mtu. Anasema kwamba in the name of kulinda brandi as you said. Kwamba bwana Alikiba hataki kumpa talaka mwanamke wake kwa sababu analinda brand yake. Anasema kindly na kuomba sign the paper ili nipate divorce yangu. Anasema kwamba kila mmoja aendelee kwa uhuru, asante. So manake mke wa Alikiba inavyoonekana na yeye labda kuna kamwamba, kuna mwamba tayari ameshasogea. Kwa anashindwa kumwanika kwa sababu yupo katika kivuli cha yeye ni mke wa mtu. Unaona bwana, na Alikiba hataki kumpa talaka, kitu ambacho mke wa Alikiba anadai hapana bwana, yamechoka, na anasema hayuko tayari kuishi hivyo tena. Huyu akaja akasema Kiba angetoa tu talaka amuoe Niffar, amzalisha watoto wawili alafu amwache, alafu ndo aje anioe mimi aniache. Aniache nimuue. Okay, sawa. So hapa anasema eti Kiba angetoa tu talaka amuoe Niffar, amzalisha watoto wawili amuache, alafu ndo aje anioe mimi alafu aniache nimuue. Huyu akaja akasema hivi mnawazaga nini jamani watu? Kwa sababu kwamba ingelikuwa ni Diamond Platnumz Tanzania ingewaka moto kila mahali. Kwa Alikiba na Harmonize au Harmonize wanaonekana malaika. Akaja akasema yule baba yani kwamba anaonewa hadi basi.
Kwa sababu kwamba kweli kabisa bro, ingelikuwa ni Diamond hapa ingekuwa breaking news mpaka nchi jirani. Sijui ni nyota, sijui ni nini. Kwa sababu kwamba nia yao ashuke, lakini Mungu kashampa tayari. Kwa sababu kwamba acheni kujipa kichwa eti nyota. Kama Kiba angelikuwa ropoka ropoka ungesikia pote. Sasa mwanamke anaongea, mwanamke kwamba sasa mwanamke anaongea, mwanamke ajibu. Kwamba sasa mwanamke anaongea, mwanaume ajibu. Unategemea iwe kubwa kwa kujibizana nini sasa labda. Yeye akaja akasema Diamond Platnumz hata akipumua tu anasema kwamba inakuwa ni headline. Kwa sababu kwamba ropoka ropoka hata we ukiwa nazo utakuwa kwamba hata we ukiwa nazo utakuwa tu. Anasema jua tu Kiba atakaa kimya ingawa mke wake kamaindi, mwisho wa siku hawatafanana na muache kujisifia ujinga. Okay, sawa. Huyu akaja akasema Kenya hamna waganga kabisa. Kenya hakuna waganga kabisa. Huyu akaja akasema kuna malalamiko mengine uhitaji msaada wa Instagram. Naona bwana. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba talaka hupewi wewe. Anasema kwamba nani agawane mali na mtu. Unaona bwana. So huyu hapa anasema kwamba Amina Rikesh hawezi kupewa talaka kwa sababu Alikiba anaogopa kugawana mali. Kwa sababu kwamba ukiona unataka kuolewa olewa tu, ila mimi nakupenda sikupi talaka. Mwingine pia akaja akasema kwamba nyie wanaume shikamoni. Nimegundua kumbe hata uwe mzuri kama malaika, ila ipo siku mwanaume wako atakuacha na utaenda kuwa mtu wa hovyo hovyo. Da, inaumiza sana hii hali aisee. Akaja akasema kwamba du, mahaba marahaba. Akaja akasema umeona, yani mke wa mtu ni mzuri sana. Sijui Kiba anashindwa kwamba yani mke wake ni mzuri sana. Sijui Kiba ana shida gani ka.